Na sana leo mmezungumzia sana chama langu Azam FC.
Mm.
Chama langu Azam FC.
Maana ungekuwa bado uko fiti, ungekuwa bado unakipiga ndani ya Azam FC bila shaka.
Lazima mimi niseme ukweli, mimi Azam FC chama langu kwa sababu linaanza lile inaitwa Mzizima mwaka 2003.
Mm.
Mimi nakumbuka linaanza huko kucheza kama timu ya kiwanda. Unajua kiwandani mule imekuja mpaka kuja kuwa daraja la tatu, inakwenda ipo daraja la pili nafikiri ndo Salum Abubakar Shwaboy kuja wanamchukua. Nakumbuka walimchukua walimuona French Ranger kipindi hicho ndo akamchukua. Katika mtu ambaye aliniambia hapa tu tukacheze, nikamwambia mimi sasa hivi na shughuli zangu bwana. Mimi mpira huu nimeshachana nao.
Wewe si ulikimbilia Uarabuni?
Daraja la pili. Baada hapo ikapanda la kwanza. Nakumbuka napanda la kwanza John Bocco anamchukulia hapo juu Azam. Bocco alikuwa ipo Cosmopolitan, nipata Cosmo. Mechi ambayo alimchukua Bocco ilikuwa ni friend game ya Cosmo na Azam FC wa daraja la kwanza kipindi hicho. Bocco anaingia sabu, anamtikisha mtu, anapiga mtungi goli na kwa moja moja hiyo mechi. Ndio hapo hapo baba tunamhitaji huyo. Mpaka leo yuko Simba. Yes. Kwa hiyo wakapanda daraja mwaka 2009 Azam FC. Lakini kuna kipengele ambacho Azam FC na 8 na 9 tunacheza wakacheza msimu wa kwanza.
2008. 2008. Yeah.
Kuna kipengele ambacho Azam FC wanachokipitia ni kigumu sana. Unajua George Ambangile, Nasri Mkai na binti hapa mrembo kabisa kuliko wote katika nchi hii, binti Suleiman, yes no doubt kwamba kila nchi jua ina wakongwe wake, lakini kinachofanya ile ni ile fair play inaitwa. Ushafahamu vizuri. Mfano kama Uingereza ilikuwa kongwe ni wawili tu, Liverpool na Manchester United, lakini ile fair play ile ikafanya pia wenye nafasi nao waje wafanyaje, wafike, yani kukubali. Unajua kukubali kwamba
Unapozungumzia fair play unamaanisha nini?
wewe ushanielewa mtu mzima wewe, yani kukubali vitu vingine, yani kukubali kwamba lazima naye huyu naye wa chini mwenye uwezo aje afanyaje, afike juu. Hiyo kidogo inatafuna na niliwi, inatafuna La Liga.
Ah.
La Liga kidogo inatafuna, japo sio sana, kidogo inatafuna, yani inakosesha sana amani kwamba hivi vilabu vingine kusogea kwa sababu ya kutoka na matakwa ya kifedha. Leo hii unaona Baka na struggle kwa sababu hana fedha tu. Lakini licha hana fedha, lakini sijui Getafe, sijui Osasuna, sijui Sevilla wamfikii huyo Baka licha kuwa ana fedha. Kwa hiyo ukija tena Misri, hakuna tajiri ambaye amewekeza kwa kipindi hichi kama tajiri wa Pyramid.
Okay.
Lakini mpaka leo ubingwa wa Misri anausikia. Sio ubingwa tu, hata kile kikombe cha Misri kile, kikapu ya Misri anaisikia.
Hata nafasi ya pili anaisikia.
Anashika top 4 tu. Kwa sababu kuna miamba, kuna Al Ahly, kuna Zamalek. Kwa hiyo yeye kuchukua ubingwa wa Misri ina take time. Labda hawa wawili washuke kabisa katika hizo. Na ubaya wa Misri akishuka wawili atatokea mwingine huku Al Gaddafi. Sio toke sio Al Ismailia. Ushafahamu mzuri tofauti na huku na huku nyumbani.
Ismailia.
Lakini sasa ukija huku nyumbani kwa Azam FC kwamba wanawekeza vizuri sana, lakini bado hawataki ushindani kupambana na hivi vilabu. Unajua ukitaka kufanikiwa katika nchi hii lazima uingie upambane na hivi vilabu. Nikumbuka mwaka mmoja 2010 na kama kumbukumbu vizuri ilikuwa msimu wa 2003 si 2004 hiyo. Si nafikiri mwaka 2000 kitu kama hicho. Bingwa alikuwa Yanga. Miaka nyuma kidogo. Moro United mpaka kufika raundi ya kwanza hii unaiona hii. Alimwacha Yanga pointi 15.
Moro United.
Moro United ya Meli Barabu hiyo pointi 15. Raundi ya pili atakiwa ashinde mechi kadhaa tu awe bingwa. Hajashinda hata mchezo mmoja. Yanga akawa bingwa.
Moro United.
Na ndipo Mali Barabu hapo pakachana masuala mpira, sasa sitaki tena mpira. Hamad nasikia Nsajigwa na Mwezie na Iva Mapunda wameibukia Yanga. Ule papi nani Pichu Kongo na mmoja kuita Patrick Katarai nao wako Yanga. Kuna mipango imekuwaje tena hii Moro United hiyo. Kwa lazima nchi hii kushindana na hivi vilabu lazima ujue kwenda navyo nje ya uwanja pia, kwa sababu acha wenyewe kwa wenyewe pia wanadhuriana.
Lakini Momo, kuna kitu kimoja hapo hapo ambacho unakizungumza. Inasemekana kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wana vilabu vyao vinashiriki ligi kuu, lakini bado ni wapenzi kindakindaki, lia lia wa hizi timu kubwa.
Si ndio maana namaanisha iko hivyo, yani kwamba kwa sababu bwana hivi vilabu hivi viwili vina manufaa na watu.
Sasa wanachomokaje Momo?
Yaani mtu licha kupenda pia akiwa kama kiongozi ana manufaa nayo. Ushafahamu vizuri. Kwa anapokuja huku kwenye klabu nyingine atakuja tu kwa sababu tu labda anataka naye awe na timu. Lakini akiwa na timu na anakuja kwa jambo maana aje tu kusimamia nini, mfano kusimamia Singida United, si kusimamia sui Coast, si nini. Anakuja kwa jambo maalum. Na jambo maalum mwisho wa siku lazima litafanya Tujue kati ya Simba na Yanga nani atakuwa champion. Yaani nakupa hivyo, unajua ukiona ukitaka kufanikiwa hapa lazima upambane navyo. Mfano ubingwa alichukua mara mbili Mtibwa Sugar. Manungu alikuwa toki mtu.
Manungu.
Ya ile Manungu, tena uzuri kwa tunaonyesha live mpira kipindi hicho. Wewe unasikia tu mtu kapiga kidude, goli sige.
Ubabe ubabe.
Yaani unasikia tu kwa babe huko kule Manungu. Simba na Yanga ilikuwa kisiona mechi Manungu na tafakari. Takuwaje ule uwanja mgumu? Ugumu wake sio kama labda ndani ya kiwanja pagumu. Yaani fitina zake si mchezo zinafanyika hivyo fitina. Ndio hivi uweze kuona. Lakini sasa Azam wako fair sana. Azam anafanya uwekezaji wa mabasi, mashallah, viwanja, mashallah, wachezaji wanachukua wazuri, mashallah, lakini kuna sehemu wanailegeza ambayo haitakiwi kulegezwa. Huu ni muda sasa Azam na kuamka katika kila nyanja. Makocha atapata sana adhabu ya makocha. Kama kocha huyu CV yake nzuri sana mashallah. Ukocha jua ile timu yake ya Somalia ile. Ethiopia, Somalia nafikiri.
Somalia. Si ndio wale walikuja na Azam?
Somalia, yes. Wanaitwa nani wale? Waitwa Horseed sijui kitu kama hicho.
Horsid.
Yeah. Wale walikaa miaka 40 hajachukua ubingwa wa Somalia. Baada ya kwenda yeye ndo kaenda kwa ubingwa wa Somalia. Huyu mwalimu. Kuna maana CV zake ni nzuri zinaonesha. Na amekuja Azam FC, umeona jinsi dalili zake anavyozionyesha kwamba Azam sasa hivi inatoka kuwa timu ya kawaida kwenda kuwa timu tishio. Yaani sasa hivi Azam ukiangalia game yake namba ya kwanza, hauoni Azam itafungwa saa ngapi. Bali unajiuliza Azam atapata goli saa ngapi. Kwa hiyo ina maana sasa huyu mwalimu peke yake, mbinu peke yake haiwezekani. Lazima mbinu peke yake haiwezekani.
Unasema?
Lazima ipatikane nguvu. Na nguvu yenyewe iko wapi? George Ambangile. Simba na Yanga wana watu wa kweli. Yaani mtu atapambua shika yule. Mtu anashika kweli kwa sababu kwanza cha kwanza yeye anaipenda ile klabu. Cha pili anataka heshima, yani kwamba mimi nikidilai tu hapa. Ushauri mzuri. Sasa Azam nafikiri anaweza akawa labda Popat mkweli, Yusuf mkweli, Zaka Zakazi mkweli. Hawa wengine ambao wanawazunguka wana ukweli ndani yake. Isiyo kwamba shika yule kumbe naona Atachukua mnyama tu bana.